Monene, Sele yupo matatizo. Wamechukua nguo yake ya ndani, wanataka kwenda kumloga. Kwa hiyo acha niende nikamuokoe, wewe baki hapa.
Halo. Safi. Hapa nipo njiani narudi nyumbani. Nyumba? Hiyo nyumba iko wapi? Kwa hiyo anataka shilingi ngapi huyu? Basi sawa, nisikilize. Ngoja niende hadi nyumbani. Nende nijimwagie maji. Nikishamaliza nitakuibukia hapo. Nipe nusu saa tu. Hilo dili usimpe dalali mwingine. Eh. Ah, sawa. Mimi nakimbia nyumbani chapo. Poa poa.
Samahani kakangu, nilikuwa nakuomba dakika moja tu, kuna kitu nataka tuzungumze.
Binti, mbona umekawia sana kurudi? Toka ulivyoniacha pale ni muda mrefu umepita, na hivi unavyoniona nilikuwa nakufuata wewe. Kwani kuna shida yoyote imejitokeza?
Ndiyo, nimekutana na kaka njiani na ndio maana nimechelewa kurudi.
Umekutana na kaka yako? Vipi, haja kushtukia chochote kile?
Hapana, hajanishtukia. Mzigo ulioniagiza nimeupata. Huu hapa.
Safi sana. Sijui nilikuwa wapi kupata mwanafunzi mwelevu kama wewe, kwa sababu mfuasi niliyokuwa naye hata nifai, maana yeye muda wote anawaza Mauchele tu. Sasa nikuhakikishie kitu kimoja, ukiendelea hivi cheo alichokuwa nacho Mauchele nitakupa wewe.
Nashukuru sana mkuu. Nitafurahi sana ukinipa hicho cheo, maana nilikuwa nateseka sana shuleni. Sasa hivi zamu yao wao, nitawachezesha kindumbwendumbwe mpaka waelewe.
Sawa, ila kwa sasa naenda nyumbani na mimi acha niondoke. Usiku kutakuwa na kikao na nitakupa taarifa.
Sawa.
Samahani, nadhani unanifahamu. Mimi ni mmoja kati ya wale wachawi wawili waliokuwaga wanakuja nyumbani kwako na kukuletea shida sana, ila mimi nimeamua kuokoka, nimeachana kabisa na uchawi. Ndio maana niko hapa na kuomba msamaha. Nimeamua kumrudia Mungu, maisha yangu yote nimemkabidhi Mungu.
Sawa. Mimi nakufahamu sana. Na hata nilipokuwa nashuka baada ya kukuona tu nikakukumbuka. Ila sikutaka kukusemesha kwa sababu nakufahamu. Hivyo ikabidi niondoke. Na kama usingeniita nisingesimama hapa kukusikiliza. Mimi nimekusikia pia nimekuelewa. Ila Mimi nitajuaje kama kweli wewe unayoyazungumza unamaanisha? Kwa sababu nyie mmekuwa na matatizo sana na familia yangu, mnanifatafata sana, wewe pamoja na dada yako yule, sijui ni nani yako. Sasa leo hii unanisimamia njiani, unasema unataka msamaha, eh? Mimi nitajuaje kama kweli unachokizungumza kinatoka moyoni? Maana inawezekana dada yako amekutuma, nenda mdanganye danganye, alafu tumuingize kwenye mikono yetu. Mimi nitaaminije kama kweli unachokizungumza umedhamiria?
Kweli kabisa, mimi ninachoongea kinatoka moyoni mwangu, kwa sababu hata yule mchawi mwenzangu, yule dada yangu, sasa hivi siko naye, sitembei naye tena. Ndio maana niona hapa niko peke yangu. Nilivyokuona nikasema bora nikuombe msamaha ili yaishe, tuishi tu kama ndugu, tuishi kama watu wengine. Naomba unielewe kakaangu, kwa sababu sasa hivi mimi naenda kanisani muda wote, yaani nimeshakuwa mwimba kwaya. Hata ukisema nikuimbie sasa hivi naweza nikakuimbia.
Haina haja ya kuimba kwaya, mimi nimekuelewa vizuri na msamaha wako nimeupokea, manake nimekusamehe kwa sababu umeamua kuokoka na kumrudia Mungu, umeachana na uchawi. Ni swala zuri ambalo mimi nalipongeza, ila mimi na ushauri mmoja. Nakushauri tu uondoke katika mitaa yetu hii, rudi ulikotoka, kwa sababu ukiendelea kukaa huku itakuwa rahisi sana kwa dada yako yule kukufanya kitu kibaya, kwa sababu umeenda kinyume na yeye. Nafikiri hilo ndo jambo la mwisho mimi kukushauri.
Sawa, mimi nimekuelewa kakaangu, nitarudi nilikotoka, lakini kabla sijarudi nilikuwa naomba tupeane mikono ili niamini kweli kama mimi na wewe hatuna utofauti tena.
Sele, usirudie kumpatia mkono wako tena, maana amepaka dawa mkononi, anataka ushike ili likudhuru. Wewe ondoka, nenda nyumbani.
Kama nilivyokwambia, hii kazi ni nyepesi sana kwangu, na nguo ya mume wako ya ndani hii hapa nimeshaipata.
Hii yenyewe na harufu ni ya kwake kabisa. Nashukuru sana dada yangu. Samani, naomba nikuulize kitu. Hii nguo wewe umeipataje? Na kingine, sasa hii nguo niipeleke kwa mganga ama wewe utanisaidia kama ulivyoniahidi?
Kuhusu kupeleka kwa mganga, hiyo ni juu yako, kwa sababu wewe ndo mwenye matatizo. Na jinsi nilivyoipata hiyo nguo, kama nilivyokwambia, kwangu ni kazi nyepesi sana. Nashangaa hata wewe ulivyokuwa unatumia nguvu kubwa kupata kitu kama hicho. Kwa hiyo kama utahitaji mimi nikusaidie, hamna shida, unaweza ukaenda nyumbani, lakini usiku nitakutafuta.
Dada vipi? Mbona kama ni mtu mwenye wasiwasi? Ulikotoka huko kwema?
Yaani sijui nikwambie kwema ama sio kwema. Unakumbuka ule muda nimekukatia simu? Mwenzako Sele amenifuma ndani kwake. Na sio hivyo tu, amenifokea na amesema nitoke, nisirudi tena nyumbani kwake. Ikabidi nitoke niondoke. Wakati nipo njiani kurudi nyumbani, Nimekutana na msamaria mwema na akasema kuwa anaweza kunisaidia. Kwa hiyo yeye ndo akaenda kunichukulia nguo ya ndani ya seli na akaniletea. Hii hapa.
Una uhakika hiyo nguo ndo yenyewe? Kweli? Na ulipoenda kwa mganga Makofi, yeye mganga Makofi amesemaje? Kuwa na uwezo wa kukusaidia?
Kwa mganga Makofi bado sijaenda. Yaani hapa nikasema ngoja niende kwanza nyumbani nikapumzike. Baada ya hapo ndo niende nikaonane naye. Nguo yangu iko wapi?
Dada, mimi nilishakwambia kabisa masuala yako ya waganga, lakini wewe king'ang'anizi, utakuja kuniua na presha bure. Haya, twende nyumbani. Twende bwana, twende.
Hii nguo imefikaje hapa? Na nani ameiweka kwenye hichi kifungashio? Au itakuwa Cheupe ameanza kufanya ujinga wake? Mbona sielewi kitu gani kinachoendelea hapa? Anyway, aliyefanya huu ujinga nitamjua tu.
Mkuu, ni kikao bado tu, na mimi nahisi usingizi.
Hapa anayechelewesha ni huyu Mauchele. Akifika tu kikao kinaendelea, lakini sio mbaya. Acha nikupatie maagizo ili uwahi kwenda kupumzika. Unaiona hiyo nguo? Hiyo ni sare yetu ya kichawi. Kwa hiyo uwe nayo makini sana na uitunze kama unavyoitunza roho yako, sawa? Na cha pili, ukitaka kuwa mchawi uliokamilika lazima utoe kafara. Sasa unatakiwa utoe kafara kwa mtu unayempenda sana, na sio mwingine bali ni kaka yako. Tumeelewana?
Kaka? Hapana, siwezi kumtoa kaka yangu.
Unasemaje wewe? Umeingia kwenye hiki chama, lazima ufuate masharti. Inatakiwa umtoe kaka yako mpaka saa 5 ya kesho uwe umeshamtoa kafara. Na hiyo sio ombi, bali ni amri.
Jamani, mbona mara ya mwisho nimenusa kabisa nikasikia ni hapa. Sasa hivi nakuja tena inanipotea. Au nirudi kule kule nikokuwa mara ya kwanza nikanuse upya. Ndio.
We mpuze. Ina maana sisi tunakusubiri kwenye kikao, wewe upo huku.
Na nilijua tu, maana akili zako wewe ndivyo zilivyo. Sisi tunapoteza muda kule kukusubiria wewe, na wewe upo huku unatafuta mauchele. Kweli? Hivi kwa nini tunapenda kuchoshana? Ha?
Mkuu, mimi sio kwamba nimetafuta mauchele kwa ubaya, hapana. Mimi nilikuwa natafuta mauchele kwa ajili ya yule mwanachama wetu mpya, maana nilijua tu anaweza akadondoka kwenye kikao, ndio maana nikaona nimletee mauchele yale ashibe ndo tuanze kikao. Kumbe umenifuata.
Kelele! Hivi unakisikia kweli unachokiongea? Ha? Ama kweli kazini kwangu kuna kazi. Hivi hata kwa wenzangu kuna washirika kama wewe kweli? Mbona umekuwa mzembe sana? Ha? Mtu gani usioelimika kila siku hivyo hivyo? Yaani ingekuwa kama mtu mwingine, wewe angekuwa amesha kunywa supu muda mrefu sana, kwa sababu akili zako mbovu hazifanyi kazi hizo. Hebu nifuate huku. Binti, nimekutumia ishara ya kukuita, ina maana ukuiona? Eh? Kwa sababu sisi wachawi huwa hatuitani kawaida, tunatumia ishara. Na kama umeiona, kwa nini umekawia?
Samahani, nilikuwa bado nimelala na ndio maana nimechelewa kufika hapa.
Unalala kweli? Huu muda wa kulala? Nisikilize kitu kimoja, kwenye kazi zetu za kichawi muda mwingi sana inatakiwa tuwe macho kazini na muda mchache sana wa kulala, lakini nashangaa wewe mpaka muda huu unalala kweli? Tuachane na hayo. Nimekuja hapa kwa sala moja kuhusiana na kutoa kafara ya kaka yako. Siku ya leo nimeahirisha, utaifanya kesho, sawa? Na kingine, usikose kuja kwenye darasa letu la kichawi, maana nafahamu kabisa siku ya leo hamwendi shule. Sasa utajua wewe kaka yako utamwagaje ili uje darasani, maana bado hujamaliza masomo yetu.
Sawa, nimekuelewa, lakini kabla hujaondoka kuna swali nataka nikuulize. Kwani ile nguo ya ndani ya kaka nilokupatia ulimrudishia kaka? Nakuuliza hivi kwa sababu nimeiona ndani ile nguo ni yenyewe kabisa, mule mule kwenye ule mfuko nilokupatia.
Ina maana huyu mjinga nimefanya msaada wa kumsaidia kuipata nguo ya mume wake, alafu yeye amejitia huruma, amemrudishia mume wake. Ah, hapa nimegundua kitu, na ndio maana nimemuita kwenye kikao hakufika. Hapana, sikumrudishia kaka yako, bali nilienda kufanya kama vile nilivyokuwa nimekwambia. Sasa nashangaa kuniambia umemwona nayo kaka yako, ila usio na wasiwasi, mimi nitaenda kulifanyia kazi ili nijue kuna mtu anatuchezea mchezo au la. Unaweza ukaenda kuendelea na majukumu yako mengine.
Sawa.
Afadhali nimekutana na wewe, mwana Isaya mkubwa wewe. Hivi wewe kunicholesha kweli mimi? Eh? Hii sura unaijua vizuri wewe? Yaani mimi nimekufanyia msaada ambao ulikuwa unaupambania kwa nguvu kubwa na umeupata kiurahisi, alafu wewe unaenda kunicholesha? Eh? Ujione wewe bora kwa mume wako, ukachukua ile nguo ukaamua kumpelekea mume wako, eh?
Hapana dada, mimi sijafanya hivyo. Tulipoachana pale nilikutana na Mariamu, Na tulikuwa tunaiongelea ile nguo. Baada ya hapo iliyayuka tu ikiwa mikononi mwangu na sikujua imeenda wapi. Kweli dada, nakwambia sikudanganyi mimi.
Wewe, huyo mdogo wako anahusikaje na hiyo nguo niliyokupatia mimi? Eh? Mpaka ukamuonesha njiani, alikuwa anahusika nini na hiyo nguo? Na kingine, kama hiyo nguo kweli imepotea, ulishindwa kuja kunipa taarifa? Eh? Alafu jana usiku nilikwambia tuonane, lakini hukufika. Na nimekuja mpaka kwako, lakini sijakukuta. Au wewe mchawi ulienda kwenye chama chako?
Mchawi? Mm-mm. Mimi sio mchawi dadangu. Kama unavyojua, mimi pale nakaa na mdogo wangu, na aliniambia kuna bwana yake anakuja. Kwa mimi ikabidi nitafute sehemu nyingine ya kwenda kulala, na ndio maana tulishindwa kuonana. Nisamehe kwa hilo, kwa sababu sikukupa taarifa.
Ina maana una uhakika nguo ile hukumpelekea Sele?
Ndiyo, na nina uhakika sijampelekea mimi ile nguo Sele.
Hapa kutakuwa kuna mtu anatuchezea mchezo, na si mwingine ni kale katoto. Sasa nitakaonesha kazi.
Tangu nipo getini pale na kuangalia, unafua huku unasinzia. Kwani usiku haujalala? Na kama hujalala ulikuwa umeenda wapi?
Ndiyo, sijalala. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo la kuhara. Ndio maana nimeshindwa hata kupata usingizi.
Sasa kama ulipatwa na tumbo la kuhara jana usiku, kwa nini hujanipa taarifa? Mimi ningeota kama unaumwa. Anyway, tuachane na hizo habari kwanza. Nimekutana madamu wako, anaitwa Agata. Nimezungumza naye kwa marefu na mapana. Ameniambia kwamba mdogo wangu umebadilika sana, umekuwa na tabia mbaya sana, yaani tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Sasa hivi wewe kupigana na wanafunzi wenzio, kuwagomea walimu, kuwatukana watu, yaani amenieleza mambo chungu nzima. Mpaka sasa hivi najiuliza, hivi alioniambia ni ukweli au labda alikuwa anachagiza? Mdogo wangu, hivi niliyoambiwa ni kweli unayafanya au labda madam amekosea kuniambia?
Hapana kaka, sio hata ukweli. Yule madamu ananichukia tu ndio maana akaja kukwambia hayo maneno kwako.
Yaani mtu awe na chuki na wewe kwa sababu gani? Mnagombania nini na madamu wako, mwalimu wako anayekufundisha? Sawa, leo ni Jumamosi, weekend. Jumatatu asubuhi mimi na wewe, mguu wako mkono wangu, mpaka shuleni tukajue mbivu na mbichi. Kama nikifahamu ukweli kwamba yote aliyoniambia madam alikuwa anamaanisha, siku hiyo utanijua. Nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya kwenye maisha yako. Siwezi kukubali unakuwa na nidhamu mbovu.
Huyu madamu Agata ananitafuta nini mimi? Mbona anapenda kunifuatilia maisha yangu? Sasa ngoja nimuonyeshe kwamba mimi sitakiwi kufuatilia maisha yangu. Nitamchezeshea kindumbwendumbwe mpaka ataacha kunifuatilia. Ngoja nifuatilie huko huko.
Kwanzia natokea kule na kuona tu umesimama hapo. Vipi, kuna mtu unamsubiria?
Ndiyo, kuna mtu nilikuwa namsubiria. Mtu mwenyewe ni wewe hapo. Hivi wewe madam, mbona unajifanya una kielele sana? Unajifanya unajua sana kufuatilia maisha yangu, si ndio? Kitu gani kilichokufanya ukamwambia kakaangu kwamba mimi sikai darasani? Mimi natukana walimu. Mimi napigana na wanafunzi wenzangu. Ni nini hicho?
Salma, maneno gani ya kumwambia maadamu wako? Kaa kujua mimi ni mkubwa. Mimi ni kama mzazi wako. Sasa kaka yako inaonekana hajakufunza adabu. Ikifika Jumatatu, kabla ya kuingia darasani, naomba unapofika shuleni uje ofisini kwangu nikufunze adabu.
Oh, Jumatatu eh? Kama ulikuwa hujui, umeshachelewa. Maana hata hiyo Jumatatu huwezi kuiona. Kuna msemo unasema kwamba mkubwa atishiwi nyau, na kuna msemo mwingine unasema mzalau mwiba guu ota tende. Sasa madam, sali sala zako za mwisho.
Salma, unaongea nini?
Hicho ndio ulichokuwa unakistahili, maana unajifanya una kamdomo sana.